Kwa hiyo tega sikio, fungua moyo wako, ninaamini kabisa ya kwamba Mungu atasema na wewe. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema uhusiano kati ya maombi na mavuno. Uhusiano kati ya maombi na kuvua nafsi. Tumekuwa na andiko letu la msingi ambao tumekuwa tukiliangalia katika Mathayo 9 mstari wa 35 mpaka wa 38, ambapo Yesu aliwaona makutano na akawahurumia. Akasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Na akatoa ufumbuzi wa hilo tatizo la mavuno, akasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Na tulipokuwa tunahusianisha mavuno na maombi, tukasema kuna neno ambalo Yesu aliagiza ya kwamba tuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Na kipindi kilichotangulia tulianza kuangalia ya kwamba maombi ni nini. Ikiwa maombi ni kila kitu, ikiwa maombi ni ya muhimu sana kwa kila mtu, kwa taifa, kwa nchi, kwa familia na hata kwa ajili ya mavuno, tukaona ni vizuri kwanza tuangalie maombi ni nini. Tukaangalia tukatofautisha kati ya dua na maombezi, ya kwamba maombi ambayo Yesu aliagiza ili yaweze kusimamisha kazi ya huduma, maombi ambayo Yesu aliagiza kwamba tuombe ili Mungu apeleke watendakazi, sio dua, ni maombezi. Na kwa nini tulisema ni maombezi? Ni kwa sababu ni maombi yasiyo na mwisho, ni maombi yasiyokoma, ni maombi ya kudumu. Tukasema dua ni mtu anajiombea yeye binafsi, mimi, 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 Mungu nibariki, Mungu nisaidie, Mungu niongoze, Mungu nilinde, Mungu nitunze. Ni maombi ya binafsi. Lakini tunapoingia kwenye mahali ambapo unaombea mtu mwingine, unaombea taifa, unaombea kanisa, unaombea familia, unaombea kazi ya Mungu, haya tukayaita maombezi. Tukaangalia maana ya maombezi. Tukasema maombezi ni maombi matakatifu ya kuamini na kustahimili, ambapo mtu humsihi Mungu kwa niaba ya mtu au kwa niaba ya watu wengine ambao wanamhitaji sana Mungu aingilie kati kwa haraka. Tukaangalia maombi ya Danieli katika Danieli sura ya 9, tulianzia mstari wa 3, na nilikuambia msikilizaji ukaisome yote kuanzia mstari wa 3. Tukaona ya kwamba Danieli alikuwa muombezi na tunamuona akiombea taifa la Israeli, akiomba kwa ajili ya Jerusalemu, kwa ajili ya urejesho wa taifa zima la Israeli. Tukaona jinsi ambavyo Danieli aliingia kwenye maombi na aliomba siku 21. Na tukagundua ya kwamba Danieli hakuwa na mpango wa kuomba siku 21. Alikuwa anaomba mpaka apate majibu ya kile alichokuwa anaomba. Tukaona Danieli anaomba siku 21 na malaika anatumwa kumpelekea Danieli majibu, maana Mungu alisema huyu mtu amedhamiria kuomba, na kama hatapelekewa majibu mapema anaweza kuomba mwaka mzima. Biblia inasema tangu siku ya kwanza Danieli alipoinua macho yake mbele za Mungu na kaweka moyo wake kwa Mungu, Mungu alituma malaika wampelekee majibu. Lakini tunaona malaika amezuiliwa hapo katikati. Amezuiliwa na nguvu ya kuzimu. Lakini hata kama majibu yalichelewa, Danieli alikuwa anaendelea kuomba. Danieli aliomba nini? Katika Danieli 9 mstari wa 4 unaona Danieli aliomba rehema. Danieli aliungama dhambi na uovu na ukaidi wa Israeli.
Danieli alibinafsisha ile dhambi ya Israeli kama ya kwake, na ndipo alipoanza kumsihi Mungu. Akamwambia Mungu, ninakusihi Mungu ukatende, ninakusihi ufanye haraka, ninakusihi usikawie, macho yako yafunguke ukatazame ukiwa wetu. E Mungu usikie, e Bwana usamehe, e Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, e Mungu wangu, kwa sababu ni mji wako na watu wako wanaoitwa au walioitwa kwa jina lako. Haya ndiyo maombi ya Danieli, na yanaonyesha wazi kabisa ya kwamba ni maombi ya muombezi, mtu ambaye anasimama kuziba ufa ili ukuta usianguke. Watu hawa waombezi ni watu wa muhimu sana, ni watu ambao wanapatikana kwa shida, kwa sababu ni watu ambao Mungu anawasikiliza. Danieli aliomba maombi ya unyenyekevu wa hali ya juu sana. Ingawa alikuwa mwenye haki, lakini alichukua makosa ya Israeli kana kwamba yeye ndiye aliyekosea. Unaona, anasema tumefanya dhambi, kwetu sisi kuna haya ya uso, tumemuasi, hatukutii sauti yako, maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. Daniel hakujihesabia haki na alimsihi Mungu amsikilize, si kwa sababu ni mwenye haki, lakini alijua ya kwamba Mungu ni mwingi wa rehema. Danieli anatimiza andiko lililoandikwa katika Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ninaomba tusome hilo andiko. Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14.
Naam, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa pili.
Ya pili Yeah.
Okay, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa mstari wa 14.
7 Yeah.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Hapa tunaona majibu ya maombi ya Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman, ukisoma katika hichi kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 6 mstari kuanzia mstari wa kwanza, unaweza ukaona maombi ya Mfalme Suleiman. Biblia inasema alisimama madhabahuni, akapiga magoti, akainua mikono yake juu na akaanza kuomba. Alijinyenyekeza. Na Mungu anamjibu katika mistari hii sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wangu walioitwa kwa jina langu. Tumesema mwombezi ni mtu ambaye anaomba maombi matakatifu. Maombezi ni maombi matakatifu. Maombi matakatifu ni maombi ya namna gani? Ni maombi ya mtu mtakatifu. Lakini si mtakatifu tu, lakini mtu ambaye amenyenyekea. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ni lazima muombezi awe mtakatifu na awe mteule, watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Ili uqualify, ili utimize haki ya kuwa mwombezi, ni lazima kwanza uishi maisha matakatifu, pili ujifunze kunyenyekea mbele za Mungu.
Na tulisema katika kipindi kilichopita ya kwamba mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anamweka Mungu katika nafasi ya kiungu. Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ina maana gani? Wakati mwingi tunaomba lakini hatuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya yale tunayoomba. Kunyenyekea ni mahali pale tunamuinua Mungu na sisi tunashuka tukimwangalia Mungu kama ni pekee anayeweza kufanya lile tunaloliomba. Biblia inasema watajinyenyekesha, watakuja kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Mungu anasema nitajibu maombi yao, nitajibu maombi yao. Mahali pengine Biblia inasema nikatafuta mtu atakaye simama mahali palipobomoka ili nisije nikaipiga nchi, sikumuona. Ninachotaka kusema ni hiki ya kwamba waombezi, Mungu anatafuta waombezi. Mungu anatafuta waombezi. Na nikasema wako watu wengi ambao Mungu amewaita na amewateua kuwa waombezi, lakini hawafanyi. Aidha wanafanya katika viwango vya chini au hawafanyi kabisa. Kuwa mwombezi sio kazi rahisi. Na ndio maana watu wengi wanajua kwamba maombi ni muhimu, lakini hawaombi. Suleimani aliomba na Mungu alisikia na Mungu alijibu maombi ya Mfalme Suleimani. Mfalme Suleimani alikuwa mnyenyekevu. Ninakumbuka siku moja Mungu alimtokea akamwambia, omba chochote utakacho nami nitakupa. Akamwambia Mungu, umeniweka juu ya taifa lako Israeli. Ninahitaji hekima ili nijue jinsi ya kuingia na kutoka katika hawa watu. Na Mungu akamwambia, umeomba jambo kubwa sana. Mungu alitazamia angemwambia nataka pesa, nataka gari, unaona sina nyumba nzuri, kama maombi ya watu wengi leo. Lakini Suleimani alijua ya kwamba hekima ni kila kitu. Kwa hiyo alipomuomba Mungu hekima, Mungu alimpa utajiri na Mungu alimpamba katika ufalme wake. Hakuna mfalme ambaye Mungu alimpamba kama Suleimani. Mpendwa msikilizaji, haya yalikuwa ni majibu ya maombi ya Mfalme Suleimani. Suleimani aliomba. Suleimani alimsihi Mungu kwa ajili ya lile hekalu alilolijenga. Alimuhitaji Mungu, alimuhitaji Mungu. Anamwambia Mungu, watu wako watakapokuja wakiwa na shida kulikabili hekalu hili, ninakusihi Mungu ukasikie. Ikiwa kumetokea njaa, kumetokea vita, ikiwa watu wako watakuja kuomba mahali hapa, ninakusihi Mungu usikie. Alikuwa ni muombezi. Na Biblia inasema wakati Suleimani alipokuwa anaomba, alikuwa ametoa na sadaka ya kuteketezwa, na makuhani wake walikuwa wamejitakasa sana. Na Biblia inasema uwepo wa Mungu na utukufu wa Bwana ulishuka pale mahali mpaka hakuna mtu aliyeweza kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani alianza kuomba. Mungu alijibu maombi ya Danieli, Mungu alijibu maombi ya Suleimani. Wafalme na manabii na viongozi waliomba rehema, waliomba maombi yanayoitwa maombezi. Waliomba rehema kwa ajili ya watu wao. Hapa tunamuona Mfalme Daudi katika Nyakati sura ya kwanza, kitabu cha kwanza cha Nyakati, naomba tusome sura ya 21 mstari wa 16 na wa 17. Nyakati wa kwanza Sura ya 21 mstari wa 16 na wa 17. Naomba tusome ili andiko.
Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, Daudi akainua macho yake akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi, umenyoshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifulifuli, nao wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, Je, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako nakusihi, e Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe.
Tunamuona Mfalme Daudi alikuwa mnyenyekevu aliyepitiliza. Watu wengi wanamhukumu Daudi kwamba alikuwa mwovu, alifanya makosa mengi, lakini Daudi alijua jinsi ya kunyenyekea mbele za Mungu. Daudi hapa amefanya makosa na anaona sasa Mungu yuko tayari kuliadhibu taifa la Israeli, kuwaadhibu watu wa Israeli kwa sababu ya makosa yake. Lakini tunaona maombi ya Mfalme Daudi. Anaomba rehema na kumsihi Mungu asiwapige watu wake Israeli kwa ajili ya kosa lake la kuhesabu watu. Na Mungu alimsikia na akazuia tauni, akazuia tauni. Lakini tunaona Daudi alifanya makosa mengine na Mungu akaamua kumuua mtoto wa Daudi. Biblia inasema Daudi alivaa magunia, Daudi aliomba, Daudi alikataa kula, lakini Mungu alimuua yule mtoto. Aliomba rehema, na alipoona mtoto amekufa aliamka, akanawa, akapaka na mafuta, akala na chakula. Hawa wafalme walikuwa waombezi, walikuwa waombezi. Na nikasema Mungu anatafuta waombezi kwa ajili ya mavuno. Hakuna jinsi watu wanaweza kwenda kufanya kazi ya Mungu pasipo muombezi. Muombezi ni mtu ambaye ni wa muhimu sana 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 kwa habari ya mavuno. Nikasema Mungu anatazamia twende tukavue roho, twende tukaihubiri Injili kama vile ambavyo Yesu alituagiza alipokuwa anaondoka duniani. Alisema twende ulimwenguni pote tukaihubiri Injili. Yesu alitamani kuona ya kwamba watu wote wanamrudia Mungu, kwa sababu Mungu ni mwingi wa upendo, hatamani hata mtu mmoja apotee. Kwa hiyo aliwaagiza wanafunzi, aliwaagiza wale waliomwamini ya kwamba enendeni ulimwenguni pote. Na nikasema agizo hili linatuhusu kila anayeokoka akitoka katika kutubu, tayari agizo liko mbele yake ya kwamba ni lazima amwambie mtu mwingine habari za Yesu. Lakini ili mimi niende katika miji na vijiji, lazima awepo muombezi ambaye ataniombea, atamwambia Mungu, mtie nguvu, mpe ujasiri, muongoze, sema naye, ili tuweze kwenda kule ambapo Mungu amekusudia injili ifike. Nikasema leo hii wahubiri wengi wako mjini, manabii wengi wako mjini, wainjilisti wengi wako mjini. Hakuna mtu anasikia mzigo wa kwenda vijijini. Lakini Mungu anakusudia hata wale walioko vijijini waisikie injili. Sasa Biblia inasema wataendaje? Wataendaje wasipopelekwa? Kwa hiyo waombezi kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba wanaomba mpaka mtu mmoja akubali kumtii Mungu, akubali kulitii agizo, akubali kutoka na kuwaendea wale ambao wanahitaji kusikia neno la Mungu.
Kwa hiyo tutaendelea kujifunza juu ya muombezi, tukiendelea kuangalia manabii waliotutangulia walikuwa wanaombaje, na baada ya siku, mwisho wa kipindi hiki tutaelewa kwamba muombezi ni mtu wa namna gani, na kama Mungu anatafuta muombezi kwa ajili ya mavuno, huyu muombezi anatakiwa aweje, tukiangalia Biblia inasema nini juu ya muombezi. Mpendwa msikilizaji, leo sitaruhusu maswali kwa sababu ya muda, lakini ukiwa na swali nipigie kwenye namba yangu 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Lakini Mungu akitupa neema, Ijumaa tutapata muda mzuri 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 wa maswali. Utakuwa ukiwa na swali lako lihifadhi tu, siku ya Ijumaa tutakutana na tunaweza tukajibu maswali yako, na pale ambapo huelewi tukakuelewesha. Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana msikilizaji, na mama ni kushukuru sana. Karibu tuahirishe kipindi.
Mungu Baba, ninakushukuru. Ninajua ya kwamba una mzigo mzito uliokulemea kwa ajili ya watu ambao wanaangamia katika dhambi na hakuna mtu wa kuwaendea. Una mzigo kwa ajili ya watu ambao hawajasikia Injili na bado hakuna mtu wa kuwaendea. Na uliposema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, ulituagiza tuombe ili wapatikane watendakazi. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, jioni ya leo ninawainua mbele zako wale wote ambao umewaita kwa ajili ya kazi ya uombezi. Ninakusihi ukaweke mzigo ndani yao. Ninakusihi ukarudishie nguvu ya maombi ndani yao. Ninakusihi ukaweke roho ya maombi ndani yao. Ninakusihi ukaweke roho ya uweza ndani yao, na ukawape neema ya kusimama katika nafasi yao. Ukawape neema ya kusimama katika nafasi yao. Mwangalie mama huyu anayenisikiliza wakati huu. Mwangalie kijana huyu wa kike na wa kiume anayenisikiliza wakati huu. Mwangalie baba huyu ambaye ananisikiliza wakati huu, ambaye moyo wake umeguswa na neno hili. Mungu, fanya kitu cha ziada ndani ya moyo wako. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ninakusihi kwa wingi wa rehema zako ukawarehemu waombezi wote ambao wamekaa chini, na ukawape nguvu ya kunyanyuka tena na kuendelea na kazi hii ya uombezi ulioiweka ndani yao. Baba, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kusema nasi jioni ya leo. Ninakurudishia sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen.